إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Naam, tuko Islam, tunaendelea leo na Aqida Alwasitiyya, kitabu cha Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Tuko katika sifa mbili za Allah tabaraka taala, wa huwa samiul alim. Allah ndiye mwenye kusikia, Allah ni mwenye kusikia, pia Allah ni mwenye kuona. Hizi sifa tumeshazibainisha dalili zake kwenye Qur'an na Sunna kwamba ni sifa za Allah tabaraka taala. Pia tukazibainisha kwamba ndio madhehebu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Madhehebu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, hizi sifa ni za Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna watu ambao hawako katika madhehebu hiyo wamezipinga hizi sifa, wakasema maneno mengi, miongoni mwayo wakasema kwamba ndiyo Allah kweli anasifika kwa sifa hizi mbili, lakini tunasema kwamba ni sifa ambazo zinaambatana na yeye binafsi, sio sifa zenye anafanya yeye, sio sifa za vitendo, bali ni sifa zake yeye Allah binafsi. Hivyo ndio kisha walivyosema, na maneno yao ya maajabu wakasema wengine kwamba naam, ni sifa za Allah, lakini lam yazal yattasifu biha au bihima, ni sifa zake kweli Allah anazo tangia huko zamani, hazijawahi kumtoka. Na sababu ya wao kuleta haya maneno ni kwa ile kaida ambayo waliiweka ya hululu alhawadith, kaida ambayo waliiweka isemayo hululu alhawadith, yani vitu vikijitokeza vinaingia, yani vitu vipya vina tabia ya kuingia kwenye kitu kipya. Hii kaida ndio ikasababisha wakarejesha aya nyingi za Qur'ani zinazothibitisha hii sifa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tupo Islamu, tulikuwa tuko tunajibu hoja zao nyingi, tukazijibu kwa njia mbili. Leo tunaingia kwenye njia ya tatu. Walipokataa kusema kwamba Allah tabaraka taala, tukisema kwamba Allah anaona hivi sasa na anasikia hivi sasa, itakuwa amechukua sifa ya binadamu. Kwa hiyo wakawa waliogopa kufanya hivyo, wasimpe Allah sifa ya binadamu. Kwa hiyo tunawajibu jibu la tatu. Thalithan, athbatu lillahi azza wa jalla sifata alkhalq, au athbitu lillahi azza wa jalla sifata alkhalqi warizqi am la. Mkikataa kumthibitishia Allah sifa hii ya kusikia na kuona kwa kuogopa kwamba ikiwa Allah anaona hivi sasa atakuwa amesifika kwa sifa za viumbe, atakuwa kuna vitu vipya ambavyo ameviona Allah au vimeambatana hivyo vitu vipya pamoja na Allah, basi inabidi tutizame na sifa zingine za Allah kama sifa ya kuumba na sifa ya riziki. In athbattum anna Allah azza wa jalla yakhluqu al-ashya wa yujiduha ba'da al-adam faqad qultum wala budda bimadha bima asmaytumuhu hulul al-hawadith. Mkisema kwamba Allah tabaraka wa taala aliviumba vitu akavileta vilikuwa vipo, mtakuwa pia mmethibitisha kwamba Allah vitu vipya vimeingia kwake. Kivipi? Allah ameumba kitu kilikuwa hakipo, maanake hichi kitu kipya ambacho Allah anakiumba hivi sasa kimeingia kwake, kama vile vile jinsi mlivyoogopa kusema kwamba Allah anaona. Inda alqaum Allahu azza wa jal yujidu shay ba'da adamihi, yakhluqu hadha ba'da an la yakuna makhluqan. Wanakubali kwamba Allah anakileta kitu kilikuwa hakipo, anakiumba kitu kilikuwa hakipo. Mfano, aujadani wa aujadaka wa aujada thalitha wal jamia, nilikuwa sipo nikawepo, na wewe pia na watatu na sote. Baada an lam nakun mawjudin, tulikuwa tupo. Ajibu ya jamaa, hal yashuku fi hadha muslimun? Hivi kuna mtu ambaye ni Muislam anashakia kwamba alikuwaga hayupo akawepo? La yashuku fi hadha muslimun. Tayib, naqulu nahnu naqulu in kana alkhalq والخلق فعل أوجد الله عز وجل شيئا لم يكن موجودا، يعني فعل فعلا معينا. إن كان ما زعمتم من أن قيام الصفات الاختيارية يقتضي حلول الحوادث فيلزمكم أن يكون الخلق والرزق يقتضي حلول الحوادث. Kuumba ni kitendo Allah alikifanya kikapatikana, kilikuwa hakipo, alifanya kitendo fulani. Sasa watu wa falsafa wanapodai kama sifa za Allah anapozifanya sifa zile za Allah anazozifanya wakati atakao ni Allah kuingiliwa na kitu kipya, inawalazimu basi waseme kama kuumba kwa Allah na kutoa riziki ndivyo gisi ilivyokuwa, ni vitu vipya vimejitokeza kwa Allah, vilikuwa vipo. Wabitali antum baina amrayn, imma an tuthbitu alkhalq walrizq wa tuthbitu aidan alistiwa walnuzul walityan walsami walbasir fatasqutu hujjatukum. Watu wa falsafa katika hii aqida wanalazimika kwenye moja katika mambo mawili, ima wakubali kwamba Allah ameumba, naam, vitu vilikuwa vipo, akaruzuku kitu ambacho kilikuwa hakina, wathibitishe sifa. Wakithibitisha sifa inawalazimu wathibitishe na zingine zenye wamekataa waziwazi, kama sifa ya Allah kustawi juu ya arshi, wanaikataa. Wanasema Allah akistawi juu ya arshi atakuwa anafanya kitendo kipya na Allah si mpya.
Wanakataa Allah kushuka mbingu ya duniani, eti Allah hashukaji. Kwa hiyo ile hadithi inayozungumza kama Allah anashuka kwenye mbingu ya duniani sio yeye Allah. Wako na maneno mengi tuchanganya ashiria, wengine wanasema ni malaika, kwa sababu Allah akishuka atakuwa anafanya kitu kipya, na wenyewe hawataki Allah afanye kitu kipya sababu ni wa zamani. Wal-ityani itabidi wakatae na sifa ya Allah kuja. Kwa hiyo wakithibitisha kama Allah ameumba ameruzuku, inabidi wathibitishe yote haya na wathibitishe kama Allah anasikia na anaona. Fatasqutu hujjatukum. Kwa hiyo hapo hoja yao inakuwa imeangukia kubwa. Au tatrudu hujjatakum, au endelezeni hiyo hoja yenu kwenye sifa zote za Allah. Lipokataa kwamba Allah hashuki, Allah haji, Allah hasikii, Allah haoni, basi inabidi mkatae kwamba Allah pia haumbi, haruzuku. Wabitali tamfuna anillah azza wa jalla alkhalqa warizqa fatakfurun, na hapo mnafika mnakuwa mmekufuru. Fahimna ya jamaa, tumefahamu masala. Ahadu al-amrayn lazimun lahum la bud wala bud. Ukithubutu kukataa sifa ya Allah fulani, utajikuta umeenda kukataa nyingine, utajikuta umeenda kukataa nyingine. Ndio maana Ahlusunna wal Jamaa wako na kaida nzuri, achana na kaida yao ya hululul hawadith, ya vitu vipya. Ahlusunna wal Jamaa wako na kaida yao nyingine isemayo alqawlu fi ba'dhi sifati kalqawli fi ba'dhi al-akhar. Kauli kwenye sifa ya Allah, ukisifia sifa ya Allah inakulazimu zote uzisifie. Ukikubali sifa ya Allah alisifia nafsi yake au mtume alimsifia, inalazimu sifa zote ambazo Allah amezisifia mtume akamsifia uzikubali, sio kubali baadhi uache zingine. Qala alqawmu hahuna, wanasema nahnu nunazzihu Allah azza wa jalla bihadha alfi'l an simati alhuduth, fanaqul ya qawm wallahi inna ahla sunna haqqan wa sidqan la ahrasu minkum ala tanzihi sifati llahi azza wa jalla an mushabahati almakhluqin. Wenyewe wanasema sisi haya yote maneno yetu ya kifalsafa ya kukataa baadhi ya sifa za Allah ni kutaka kuweka mbali heshima ya Allah na kumweka mbali muumba na sifa za viumbe. Tunawaambia wallahi, ahlu sunna kiuhakika ndio watu ambao wanachunga sana kumwepusha Allah na sifa za viumbe na kumfananisha na viumbe. Idha qultum nunazzihu Allah azza wa jalla an simati alhuduth, yani mushabahata almakhluqin fi alijadi walrizqi walfi'li Faltaqulu aidan hadha fi listiwai walityani walmaji wassami walbasar kama yaqulu ahlu sunna wal jamaa, kama yaqulu ahlu sunna. Mkisema kama tunataka tumweke, yani tuepushe kwa Allah sifa za vitu vipya, mnakusudia kumfananisha na viumbe katika kuleta kitu kilikuwa kipo, kuruzuku, kufanya, basi inakulazimuni na kwenye kustawi, kuja, kusikia, kuona, muepushe Allah hivyo hivyo. Ahlusunnati yaquluna, Ahlusunna wanasema fi'lu llah yaliqu bihi, wakatulia, hawachoki. Ahlusunna wal jamaa hawachoki, wakasema Allah akijisifia kitendo alikifanya kwenye Qur'an au kwenye hadithi, tunasema ni kitendo cha Allah kina mustahiki. Hatuendi kwenye falsafa na kuleta kaida zingine zisizokuwa nafasi. Allah akisema anashuka, hatutokuja kusema hapa makusudi ya Allah ni kushuka malaika, kwa sababu akishuka patakuwa vitu vingine juu yake. Akishuka kuna sehemu duniani ni usiku, sehemu nyingine ni mchana. Sasa Allah atashuka mara pili, haya yote ya nini? Allah yeye amesema anashuka, na sisi tunakubali anashuka, kushuka kunako mustahiq. Allah amesema anateremka, tunakubali anateremka, kuteremka kuna mustahiq. Wamada wanqada, mambo yanakuwa yamekwisha. La ka fi'li almakhluqin, tuseme tu kama Allah anafanya hivyo, sio kwa vitendo vya wanadamu. Tatizo lenu nyinyi, mkisikia kitendo cha Allah moja kwa moja kwenye akili yenu mnaleta wanadamu ili muelewe kitendo cha Allah. Ndio kosa lenu hilo, hilo ni kosa lao kubwa. Wakisikia Allah tabaraka wa taala anashuka, moja kwa moja wao wanakimbilia kutazama jinsi mwanadamu anavyoshuka, wanafanya wanasema tunakataa Allah ashuke, sababu Allah akishuka anakuwa mwanadamu. Mwanadamu akishuka kwenye ghorofa, akiteremka kwenye ghorofa, juu yake kuna baki vitu ambavyo anaviacha. Wakakataa na Allah hashuki kwa sababu juu yake patakuwa vitu. Unasikia? Wao walikimbia, wakisikia tu Allah alisifia moja kwa moja wameshaenda kwa binadamu, kwa sababu wanamtazama binadamu ndio wanamuona Allah. Ahlus-Sunna wal Jamaa wenyewe hawafanyi hivyo. Wabitali yantaqidu qawluhum wa nuzuluhu yaliqu bihi la kanuzul al-makhluq. Wenyewe waseme tu Allah anafanya kitendo chake si kama vitendo vya binadamu, na anashuka si kama jinsi wanavyoshuka wanadamu. Neno kaida yao nafikiri inaangukia kuwa na kauli yao inakuwa ina nafasi. Min al-akhta'i allati waqa'a fiha al-qawm fi janib ithbatihim lisifatay as-sam'i wal-basar annahum lamma ataw ila ithbati as-sam'i wal-basar adafu ashya'a muhdatha تعود على قولهم بالمفارقة عن قول أهل السنة والجماعة، عن قول أهل السنة والجماعة تماما. بمعنى القوم لما أتوا إلى إثبات السمع لله عز وجل قالوا، tatizo lao jamaa katika makosa ambao wameingia watu wa falsafa, katika makosa walioingia watu wa kuthibitisha aqida kiakili, katika hizi sifa mbili hasa ya kusikia na kuona, walifika wanaongeza vitu vingine ambavyo walivyovizusha. Hivyo vitu wazi kabisa kutofautiana kauli yao na kauli ya Ahlusunna wal Jamaa. Walipoanza kwenye sifa ya kusikia kwa Allah, qalu nuthbitu lillahi azza wa jalla sam'an bila ala wala hasa wala muqabala wala mulaqat wala kadha wala kadha wala kadha. Una tatizo la watu hawataki kusalim Qur'an, ndio tatizo la watu. Walipokuja kwenye sifa ya Allah ya kusikia, wakasema naam, sisi tunakubali Allah anasikia, lakini hana masikio, hana ala ya kusikia, hana yani sauti kumwelekea, hana kukutana, anasikia lakini hakutani na sauti. La ilaha illallah, hana. Wakaleta mambo mengi sana ambayo akili yao imewajazia. Walamma jau ila sifati albasar qalu nuthbitu lillahi azza wa jalla sifata albasar bila jariha wala hasa wala muqabala wala mumasa wa ila akhirih. Walipokuja kwenye sifa ya Allah tabaraka taala ya kuona, wakasema naam, sisi tunakubali kama Allah anaona, lakini hana jicho, hana macho, hana ala, wala hakutani na kile kitu. Yani maana unaona wewe ukiona kitu, yani mimi hapa niko naona simu, ni kwa sababu iko mbele yangu, naitazama, pako mukabala, pako kukabiliana, ndio maana naiona hii simu. Kama hakuna kukabiliana, yani kama haiko mbele yangu sitaiona. Kwa hiyo na wenyewe nasema Allah anaona, lakini hayuko kwenye kote na vitu viko kwenye kote. Yani Allah hayuko kwenye nyanja ili aone vitu kwenye nyanja. La ilaha illallah. Ni hatari jamaa, yani wana maneno hayaeleweki wala kiakili hayakubaliki, lakini ni dharura tuyasome. Inshallah tumemaliza kitabu cha fitna, tutaanza aqida ya Sunna wal Jamaa, utasikia habari zake nyepesi, kila mtu ataielewa inshallah. Ni wetu kujua kumbe hii kumbe ni aqida ya Sunna wal Jamaa, kumbe hii ni aqida. Wewe andaa tu kalamu yako, utakuwa unajua aqida ya Sunna wal Jamaa. Kwa ufupi kweli tutaingia kwenye akhlaq za Sunna wal Jamaa, akhlaq za masalaf, ili tuone tofauti ya masalaf na tofauti yetu sisi makhalaf, tofauti ya masalaf na makhalaf, waliotangulia na waliochelewa. Na hapo ndio utakuwa sasa unajiikalia kimya kwa mtu mwenye kujipiga kwenye kifua kama yeye ni salaf na kuwakatalia wenzake kama si masalaf, ndio utakuwa unaona sasa nani salaf na nani sio salaf, bila hata ya kujiita jina, kwa vitendo tu. Kwenye hiyo siku utafikia, utaona akhlaq za masalaf walikuwa vipi masalaf. Ndio utakuwa unajijua mimi niko katika salaf au siko katika masalaf, na fulani ambaye anatoka kwenye masalaf yumo au hayumo, na fulani anajisifu kama ni salaf yumo au hayumo, na fulani ambaye anakataa usalaf yumo au hayumo. Mtufuate katika kitabu chetu kidogo hicho. Tutaanza darasa wiki nyingine inshallah. Hii wiki huenda Alhamis, kama sio Alhamis Ijumaa. Haya yote utayasikia haya falsafa. Hasa tuko wajibu wa jamaa. Wa nahnu naqulu hadhihi alfadhun muhdatha mubtada'a mujmala tahtamilu haqqan wa batilan وبالتالي نحن لا نخوض فيها بإثبات أو نفي. Tunaambia haya matamshi yenu mmeyazusha mapya, yako kijumla jumla, yanadhaniwa haki na batil. Kwa hiyo Ahlusunna wal Jamaa hawayatumii kuthibitisha na kukataa.
Wa innama nastafsilu amman yastamilu dhalika maa i'tiqadina anna hadha almaslak aslan maslakun mubtada'. Lakini atakayeyatumia maneno haya tunamuuliza unakusudia nini? Pamoja na kuwa sisi tunaitakidi kwamba njia ya kuyatumia maneno hayo ni njia ya bid'a, kuyatumia kuyakataa, kuyatumia kuyakubali ni njia ya bid'a. Wala kana salafu salihu yakhuduna hadha alkhawd, masalafu salih walikuwa wakithibitisha sifa za Allah tabaraka wa taala, walikuwa hawatumii matumizi hayo. Unabbihu ala mawqifin akhar, Sheikh anasema na nabii mwenendo mwingine. Wallahi mimi na enjoy kusoma hizi kauli za hawa wanafalsafa na jinsi shekhe anazizika, kwa sababu kuna wakati wanafunzi wako mamlaka wananiomba ni washareheshe baadhi ya vitabu vyao viko na mambo kama haya wajayafahamu. Basi mimi katika hizi darasa zangu nakuwa tayari nimeshafahamu. Wenyewe hawajaliwi kuingia kwenye darsa hizi kwa njia nyingi, labda wako na visomo vingi baadhi yao, labda wako kwenye mitihani, labda wameingiliwa na uvivu, labda stress za masomo na. Sasa wanakuwa wanakosa hizi faida. Kama wangekuwa wanahudhuria na wenyewe, maskini wangekuwa wanahitaji sana kunifuata inbox na washareheshea. Kwa kifupi, hizi darasa ni muhimu sana wallahi, zina ilmu. Sheikh anasema nataka nibainishe mwenendo mwingine wa hawa jamaa, yadulluka ala mada ittirabi alqaum wa mukhalafatihim limanhaji alhaq. Huu mwenendo utakuonyesha mgongano wao, hawajielewe maskini, wanakhalifu mwenendo wa haq au kuna kosa katika kitabu changu itakuwa ni awala, wa huwa annahum ittarabu kathiran fi mutaallaqi as-sam'i wal basar bima'na al-uqala ala ma alayhi ahlu as-sunna wal jamaa min anna muta'alliq as-sam' huwa an muta'alliq as-sam' huwa as-sawt wa muta'alliq al-basar al-dhawat, alaysa kadhalik? Al-dhawat wal-alwan wama ilayha, lakin al-qawma اضطربوا هنا كثيرا حتى إن منهم من قال إن متعلق السمع كل شيء. Jamaa wako na mgongano, watu wenye akili wako kama jinsi watu wa Ahlus Sunna Jamaa wanasema. Watu wenye akili wanajua kwamba kusikia ni jambo linaambatana na sauti na kuona ni jambo linaambatana na vitu au na rangi, na vitu na rangi pia. Lakini jamaa waligongana mpaka wakafikia kusema kusikia kunaambatana na kila kitu, yaani kusikia hakuambatani tu na sauti. Kusikia pia kwao wanasema kunaambatana na vitu, rangi, yaani rangi inasikika. Ajibu. Wa mutaalliqun, naam, wanaendelea wanasema wa mutaalliqu albasar au inna mutaallaqa as-sam kullu shay wa mutaallaqu albasar kullu shay, yani manake na macho yanaambatana kila kitu, Yani macho yanaona au kuona kuna ona na sauti. Hata qala ba'dhum inna Allah azza wa jalla yasma'u al-aswata wal alwana wadhawat, mpaka baadhi yao wakafikia kusema kama Allah anasikia sauti na rangi na anasikia vitu vyenye kuonekana. Wayubsiru dhawat wal alwan wal aswat, eti Allah anaona vitu na rangi na anaona na sauti. Wa hadha qawlun la yastahiqu alwuquf inda lianna hadha wadihu ad-dalal walinhiraf. Na hii kauli haistahili hata tuizungumze na tuijibu, kwa sababu upotofu wake uko wazi na kupinda. Wa hadha yuakidu ala anna julla kalami alqawm yadullu ala annahum yahumuna hawla alilm innama alqadiyya indahum inkishaf. Na hii watukufu wa Islam inatupa dalili kwamba hawa jamaa wanaopinga akida za masalaf hawana shida ya elimu, shida yao ionekane wamevumbua kitu kipya. Kuna watu wako hivyo, waliumbwa hivyo, yani aonekane yeye ni mpya, aonekane kama yeye ni mpingaji. Kama yakulu baadhu aimmatihim alqadhiya ma hiya illa anna inkishaf aqwa min inkishaf, kuvumbua ni kukubwa kuliko kuvumbua. Yani ana maneno ya subhanallah, subhanallah. Kama sio elimu hatungekuta asema maneno. Inatutosha insha Allah darasa letu la aqida la masalaf tu insha Allah, lakini huenda na hili darsa likakusaidia katika hilo darasa la aqida, likakusaidia kwa sababu utakapokuwa unaona aqida ya masalaf utakuwa unakumbuka kama hii aqida kuna watu wameipinga. Alilmu sifatun biha tankashifu alashya wakadhalika as-samu wakadhalika albasar. Anasema kwamba hawa jamaa tatizo lao kuthibitisha kwao kusikia kwa Allah na kuona, yani ndo kule kule wanataka kufikia kwamba hakuna tofauti na kujua. Alilmu sifatun biha tankashifu al-ashya, elimu ni sifa ambayo unafichua vitu kwayo. Wakadhalika samu wakadhalika albasar, na pia kusikia na kuona kwao. Allahumma illa anna hunaka inkishaf aqwa min inkishaf, sema tu wao wanasema kwamba kuna kufichua unashinda kufichua, yani kufichua kwao kuko sempuli tofauti. Hadha yadulluka ala anna alqaum yaduruna ala sifati alilm lillahi subhanahu wa ta'ala. Hiyo yote ni dalili kwamba jamaa kuthibitisha kwao kuona kwa Allah na kusikia ndo kule kule wanakusudia kwamba Allah ana elimu, yaani wenyewe wakubali kama Allah anasikia anaona. Wanakuambia kusikia kwa Allah na kuona kwa Allah ndio elimu. Walitumia tu matamshi yengine, elimu ndo kusikia na kuona, lakini wenyewe walitumia tu matamshi ya kusikia na kuona, lakini ndio ile ile elimu. Na Ahlus-Sunna wal Jamaa wanakataa, wanaambia Allah yuko na sifa zake tofauti, ana sifa ya elimu, ana sifa ya kusikia, ana sifa ya kuona. Kama jinsi wanadamu tunajua sisi wote wanadamu wenye akili kwamba elimu sio kuona, kuona sio kusikia, ni sifa tofauti. Hasa kwa mtu kuna elimu lakini haoni wala hasikii, ana elimu zake. Hawa watu wako hasikia haoni, lakini ana elimu. Naanza kuwa mtu ana elimu na anasikia lakini haoni, kipofu. Sipo kwa mashehe wakubwa wakubwa vipofu. Na anaweza kuwa mtu yuko na elimu na anaona lakini hasikii, viziwi. Kwa hiyo hawa jamaa kwa kweli akida zao watu wa falsafa ni mbovu. Unabbih akhiran ala ma yalzamu haulai in kanu sadiqina fi ithbati as-sam'i wal basari lillahi azza wa jalla fa innahu yalzamuhum lazimun muhimun wa huwa suqutu ash-shubha allati yatadarrauna biha kathiran fi nafyi sifati llahi subhanahu wa ta'ala, الشبهة العريضة التي دائما دائما ما يكررونها ويتضرعون بها إلى نفي صفات الله عز وجل، وكررناها كثيرا، هي في الحقيقة شبهة التشبيه. لماذا تنفون عن الله عز وجل اليد والوجه والعين؟ لأن إثباتها يقتضي التشبيه، هكذا يقولون، فنقول أنتم بين أمرين. Sheikh anasema na nabihi mwisho, kwa kumalizia na nabihi jambo hili lijalo. Wajamaa wako na shubuha ambayo wanaikariri mara nyingi na wanaikumbatia na wanajifanya wanampenda Allah kwayo. Shubha gani? Sisi tunakataa na tunaogopa kuthibitisha sifa ili tusimfananishi Allah na viumbe. Sawa, hiyo ndiyo shubuha yao na ndiyo hoja yao. Yaani, kwa hiyo wanaonekana wacha Mungu, mashaallah. Jamani, sisi hizi sifa za Allah ziko kwenye Qur'ani, sawa kweli Allah amezisema, lakini sasa sisi tunachoogopa, sisi tunaogopa tusimfananishi Allah na viumbe, ndio maana tunakataa, msitushaki vibaya kama sisi tunapinga Qur'ani. Hiyo ndio hoja yao. Sasa tunawaambia hivi, mpaka ukafikia sema sisi hatukubali kama Allah yuko na mkono, hatukubali kama Allah yuko na uso, ana uso, hatukubali kama Allah yuko na macho, kwa sababu ya kuogopa tusimfananishe Allah na viumbe. Tunawaambia sasa, inakulazimuni moja katika mambo mawili, mnalazimika na moja katika mawili, imma an tuthbitu as-sam'a wal basar wa tuthbitu al-ayna wal yad wal wajh au tamfunaha jamia, au tamfuha jamia. Inabidi mkubali kwamba Allah anasikia na anaona na ana macho na ana mikono na ana uso, au mkatae vyote. Ama hadha litirab hadha laysa maslak aluqala. Ama nyinyi kuwa na mgongano, mnakubali kwamba Allah anasikia na anaona, lakini hana macho na hana mikono hana uso, ni kugongana ambako wana akili hawakubali. Hadha tahakumun ghairu maqbul, ni kusema vitu bila dalili, hatukubali. Bimaana alqawm yazumuna annahum athbatu as-sam'a wal-basar, walakin lamma ataw ila sifati al-ayn ومرت بنا قريبا وصفة اليد ومرت بنا قريبا، قالوا ماذا؟ لا نثبتها لله لأن إثباتها يقتضي التشبيه. Wajamaa wamedai katika mlango wetu wa leo, wanadai kama sisi tunakubali Allah anasikia na anaona, lakini wako na kupindapinda, tushazungumza, lakini kwa kifupi wanakubali sisi tunasema Allah anaona na anasikia, lakini walipofika kwenye sifa ya macho wakasema Allah hana macho, na hiyo sifa tumesha Ishatangulia. Walipofika kwenye sifa ya mkono wakasema Allah hana mkono, na hiyo ishatangulia. Kwa nini? Kwa sababu tukithibitisha macho na mikono watu wamefananisha Allah na viumbe. Qalu la na'qilu man lahu yadun illa wa huwa makhluq wala na'qilu man lahu 'aynun illa wa huwa makhluq. Idhan yata'ayyanu an nanfiya 'an Allahi azza wa jalla hataini sifatayn wa amthalahuma. Wanasema sisi akili haituelekezi mwenye macho isipokuwa ni kiumbe, mwenye mikono isipokuwa ni kiumbe. Kwa hiyo sisi tunazikataa hizi sifa kwa Allah na mfano wa hizi sifa. Qalu wala wala la, qalu wala la, hatukubali. Naam, fanaqulu natanazzalu ma'akum fi ljidal wa naqulu wakadhalika as-samu wal-basar nahnu lam narahuma illa fi makhluq. Tunawaambia sawa, hoja yenu nzuri, lakini pia na kusikia na kuona sisi haya hatujawahi kuyaona isipokuwa kwa viumbe. Viumbe ndio wanasikia ndio wanaona. Fali ayi shay'in athbattumuha, kwa nini sasa mmekubali kwamba Allah anasikia naona? Fa idha kunna indakum mushabbiha liannana athbatna al-ayna wal-wajha wal-yad fa innana naqulu antum mushabbiha liannakum athbattum as-sam'a wal-basar kullu tuhma tattahimunana biha fa innana nu'iduha alaykum. Ikiwa kwamba mmewasifia Ahlus Sunna wal Jamaa kama ni wenye kumfananisha Allah na kiumbe na viumbe, kwa sababu walisema Allah na macho na na uso na na mikono, basi na nyinyi pia mmemfananisha Allah tabaraka wa taala kwa sababu mmethibitisha kwamba Allah anasikia na anaona. Tuhuma yoyote mtatuhumu Ahlus Sunna wal Jamaa, na nyinyi tuhuma hiyo inakurejeleeni. In kunna mushabbiha liannana athbatna alwajha walyada walayn fa antum mushabbiha liannakum athbattum as-sam'a walbasar. In qultum la na'qil tilka as-sifat illa fi makhluq fanaqul wa nahnu la na'qil wa lam nara as-sam'a wal-basar illa fi makhluq. Mkikataa mkasema hizi sifa za macho, uso, mkono hazijulikani isipokuwa kwa viumbe, na sisi tunakwambia kusikia pia na kuona hakujulikani isipokuwa kwa viumbe. Kwa hiyo kama Ahlus-Sunna wal Jamaa walikuwa ni wenye kumfananisha Allah na viumbe kwa sababu ya kuthibitisha sifa ambazo Allah amethibitisha nafsi yake, basi na nyinyi hivyo hivyo mmethibitisha baadhi ya sifa. Fa imma an tuthbituha jami'an au tanfuha jami'an, ima mzithibitishe sifa zote au mzikatae zote. Qalu nahnu naqulu sam'u Allahi wa basaruhu yaliqani bihi munazzahani an mushabahati almakhluqin. Madha naqul? Naqulu hadha kalamukum sanakhudhuhu wa nadauhu alaykum. Watajitetea wakasema, sisi tunasema kwamba Allah anasikia, lakini kusikia kwa Allah kuna mustahiki yeye, kuna tofautiana. Allah kusikia kwake na kuona kwake kuna tofautiana na viumbe. Na ni kweli, wewe unaona, uona sifa ya kuona na Allah iko sifa ya kuona, lakini sifa yako ya wewe ya kuona, mimi kama hivi hapa niko ndani, sioni nyuma hichi kibabasi, sioni nje, sioni nje, lakini Allah yeye anaona kila kitu. Mimi ninaona, lakini kuona kwangu kuna mpaka, lakini Allah yeye kuona kwake kuna mpaka. Mimi ninasikia, lakini mkija watu wawili mkasema mbele yangu, sintosikia tabia jamani, mnanipigia fujo, mimi siwaelewi, asemi mmoja mmoja. Lakini Allah hizi sauti zote duniani kote anazisikia. Kwa hiyo wazi kabisa kama kusikia kwa Allah na kuona kwa Allah tofauti na kusikia kwa binadamu. Kwa hiyo kusikia na kuona kwa Allah kuna mustahiki. Ahlus-Sunna wal Jamaa wanageuza behewa, na sisi tunasema macho ya Allah, uso wa Allah, mikono ya Allah ina mustahiki. La ala wajhi mushabahati makhluqin.
Fatasqutu bittali shubhatu tashbih wa hadha al-amru lazimun lahum la hilata lahum fihi. Inakuwa kauli yao imeangukia kuwa walidha adraka ba'du a'immatihim wa muhaqqiqihim hadha al-ishkal al-kabir, kaifa ya qaumana tuthbituna as-sam'a wal-basara lillahi azza wa jalla ويلزمهما ما يلزم غيرهما أو ويلزمهما ما يلزم غيرهما، بل إن شئت أقول إنهما بالمخلوقين أوفق من غيرهما، لا يكاد يوجد حي إلا وهو يسمع ويبصر، لكن ليس كل حي يستوي صح، وليس كل حي ينزل صح. إذن إن كان الاستواء والإتيان تشبيها فالسمع والبصر تشبيه أشد. أقول قال بعض أئمتهم الأمر مشكل جدا. Sheikh anasema baadhi ya maimamu katika watu wenye wako kinyume na aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa na wale wanachooni waliokita katika ulamaa wanaopinga madhehebu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa walielewa hili tatizo, wakaelewa kwamba mwenendo wetu huyo kuthibitisha baadhi ya sifa za Allah na kukataa zingine, tutajikutana tumelazimika yale ambayo tumewalazimisha wengine. Ahlus-Sunna wal Jamaa tumewalazimisha macho. Mkisema Allah na macho, basi atakuwa anafanana na wanadamu. Jamani, na sisi tumesema kwamba Allah anaona, tutajikutana tumelazimika kwa hii ya hali. Sheikh anasema bali mimi nataka nikuzidishieni, ukithibitisha sifa ya kuona na kusikia kwa Allah, hii kwa mwenendo wao ni kumfananisha sana Allah kuliko kuthibitisha sifa ya macho na mikono na uso. Kwa nini? La yakadu yujadu hayyun illa wa huwa yasma wa yubsir, lakin laysa kullu hayyin yastawi wa laysa sah wa laysa kullu hayyin yanzil sah. Sheikh anakija kwa Allah hafidhahullah, hiyo sifa ya watu wa falsafa walioithibitisha kwa Allah wakakataa zingine kwa kuogopa kwamba watakuwa walimfananisha Allah viumbe. Jawabu ni kwamba hizo sifa nyinyi mlizothibitisha hizo ndizo ambazo wanadamu wana haki nazo kuliko zingine. Kivipi? Ni mara kidogo kumpata aliyekuwa hai hasikii na haoni, mara kidogo, sawa. Lakini sio kila hai anastawi, sio kila hai anashuka. Idhan in kana alistiwa walityan tashbihan fassamu walbasar tashbihun ashad. Ikiwa kwamba kustawi kuwa, mtu anaweza kusema mimi sielewi maana kustawi, kuwa Allah yuko juu ya arshi, wenyewe wanasema hayuko juu ya arshi, kwa sababu akiwa juu ya arshi atafanana na viumbe. Sheikh anasema ikiwa kama kuwa na kuja ni kumfananisha Allah na viumbe, basi kusikia na kuona pia ni kumfananisha Allah na viumbe zaidi, kwa sababu wao wamekubali Allah anasikia na anaona, wakakataa hizi sifa zingine za kustawi. Aqulu qala ba'd a'immatihim al-amru mushkilun jidda wa bittali la natakhallas an hadha.
Baadhi ya maimamu zao wamesema kwamba jambo liko na matatizo hili, awal natakhallas au la natakhallas min hadha illa bi an naqul inna as-sam'a wal basar min jinsi al-ilm. Ndio maana wakakimbia kusema kwamba kusikia kwa Allah na kuona kwa Allah ni kama kuwa na elimu, ni kama elimu ya Allah, huwa min jinsi al-ilm. Wa hadha al-miskin dhanna annahu yatakhallas min al-ishkal bihadha. Huyu maskini amedhani kwamba anakimbia hili tatizo katika hiyo hali. Walwaqi annahu la yazalu waqi'an fihi, bali angaliki katika tatizo hilo. Bal hatta law nafa sifata al-ilm fa innana sanaqul hal nuthbitu lahu sifata al-haya. Ukikataa sifa ya Allah ya elimu, kuna baadhi ya watu wanasema hata elimu Allah tunamkatalia, hana elimu. Tunamuuliza, unakataa pia kama Allah hana uhai? Hana uhai. Yani utakutana wallahi, hii aqida imetoka toka katika zile aqida za wana wa falsafa waliokataa uwepo wa Allah. Ndio utakutana wanakataa sifa za Allah. Mwisho tu kuna sifa sasa ile ya Allah nyeti ambayo huwezi ukathubutu kuikataa, ya uhai wa Allah. Allah yuko hai, utakataa na hiyo? Ukikataa hiyo, basi umeshaingia katika kundi la Aristo kwamba Allah hayupo. Unaweza kukataa sifa ya elimu sawa, unaweza kukataa sifa ya kusikia sawa, unaweza kukataa sifa ya kuona sawa, unaweza kukataa sifa ya macho sawa, unaweza kukataa sifa ya mkono sawa, lakini utathubutu kusema kama na pia sifa ya uhai naikataa. Kataa maanake Allah amekufa. Ukisema Allah amekufa maanake hayupo. Ndio kundi la Aristo, mtajikutana mmeingia kule. Yaani ulama wa Kiislamu waliposoma vitabu hivi vya kina Aristo ndio walileta hizi akida za kifalsafa mnazisikia. Ukizichunguza vizuri kwa uhakika na kwa kina, ni akida za kukataa uwepo wao. Fa in qala uthbit sifata alhaya qulna la tazalu mulzaman biha billazim wala yazalu sautan yadribuka bal yaquduka ila alhaq. Ukisema mimi nakataa sifa zote lakini hii ya uhai naikubali, tunakwambia bado ungaliki unalazimika na lazima ilo tuliohitaja huko, bado unapigwa fimbo inakuelekeza kwenye haki. Pia na binadamu wako na uhai. Ukisema Allah yuko hai na binadamu wako hai, utakuwa unamfananisha Allah na viumbe pia. La budda annahu yalhaqu au yaqulu bilhaq. Kwenye kitabu changu cha Msiba Kukosa, bila shaka kuna neno za kule imeanguka. Au tasilu ila nafyi almahdh almutakallimin ya ikhwata baina amrayn, utajikuta tu umeingia kwenye ima kukataa uwepo wa Allah moja kwa moja. Kwa hiyo tuko Islam ni dharura tukubali sifa za Allah bila ya kuangaika. Hao watu wenye kutumia akida kiakili wamejikuta huko kwenye vitu viwili, imma taban hadha idha aradu al-insaf wa luzum maslaki at-tajarrud, imma ar-ruju' ila al-haqq wa imma al-wuquf fi madha fi an-nafyi al-mahdh la yuthbituna lillahi sifa wa kullu al-uqala yudrikuna anna ma la sifata lahu fahuwa adam, wa bittali taqauna fi al-ilhad nafyi wujud al-khaliq subhanahu wa ta'ala. Ndio maneno tunayosema sasa hivi. Watu wenye kutumia Akili kwenye sifa za Allah. Ni moja katika mawili, hakuna la tatu. Ima wakubali sifa zote ambazo Allah amejisifia kwazo, watakuwa wamerudi kwenye haki, au wakatae zote, hapo watakuwa waliingia kwenye jambo hatari sana, kwa sababu watu wote wenye akili wanajua kitu ambacho hakina sifa, hicho maana yake ni kitu hakipo, na hapo watakuwa wameingia katika mwenendo wa kumkataa Allah, upagani. Ama kuthibitisha baadhi ya sifa na kukataa zingine, hilo haiwezekani. Sisi tunakubali kama Allah anasikia na anaona, iko na uhai na iko na elimu, lakini hatukubali kama iko na macho, hatukubali kama iko na uso, hatukubali kama anashuka, hatukubali kama atakuja siku ya Kiyama. Kwa nini sasa? Kwa sababu hizi ni sifa za binadamu, na hizo mmezosema nyinyi za binadamu, basi inabidi mzikubali zote kama Ahlus Sunna wal Jamaa, au mzikatae zote kama wakina Aristo. Si ndio walimu zenu hao? Akhtimu bitanbihi ala ittirabi alqawm, wa hadha mufidun laka ya talib alilm fi ma'rifati madhhabi haula. Unabbi ila anna kathiran minhum lamma jaa ila ithbati hataini sifatayn استدل عليهما بالأدلة النقلية، يعني الكتاب والسنة، مع أن الأصل الأصيل الذي سبب انحرافهم دعواهم أن الأدلة النقلية ظنية، الأدلة النقلية عندهم ظنية، وإذا كانت ظنية لازم من هذا تقديم العقل عليها. لما؟ لأن العقل قطعي، والقطعي مقدم الظني، وبالتالي لا يستدل في باب الاعتقاد بدليل نقلي. هكذا صرحوا. Sheikh anaendelea anasema, namalizia mlango wangu. Anasema Sheikh, namalizia mlango wangu huyu na mgongano mwingine muhimu sana kwa mwanafunzi wa ilmu, usikilize vizuri katika kujua madhehebu hawa ndugu zetu hawa jamaa. Mwenendo gani walipojia hizi sifa mbili, kusikia na kuona kwa Allah, wakazikubali hizi sifa, wametoa dalili za kitabu na sunna, pamoja na kuwa asili ambayo huwa wanaitegemea na jambo ambalo limewafanya wapinde ni madai kwamba dalili za kitabu na sunna ni za dhana. Kwa hiyo dalili za akili ndio za yaqini, kwa hiyo zitangulizwe mbele ya dalili za kitabu na sunna. Wallahi, nisikilieni, nisikilieni Sheikh. Hawa ni ulamaa ambao tunakuwa tunataja na tushasema tarikhi zao baadhi yao katika hizi darasa zetu za Ijumaa tatu. Wanasema tunatanguliza dalili ya akili mbele ya dalili ya kitabu na sunna, kwa sababu dalili ya akili ndio asili ya dalili ya kitabu na sunna. Kwa hiyo kwenye masala ya aqida hatutegemei dalili za akili, za kitabu na sunna, tunategemea dalili za akili. Hivyo ndio walikuwa wazi. La nastadilu fi bab al-i'tiqad bidalili naqli asala taasisan la tuassis ala dalili naqli lianna bab al-i'tiqad qat'i fala yustadallu fihi illa biqat'i. Kwenye masala ya aqida hatutumii kitabu na sunna kama msingi na tegemeo, kwa sababu masala ya aqida ni masala ya yaqini, na dalili ya kitabu na sunna kwa wao ni dhanna. Kwa hiyo tunachukua dalili ya kiakili. Wa hadha fi alhaqiqa dalal, bal hadha alasl taghutun kabir. Sheikh anasema ni upotovu, bali ndio taghut kubwa. Dafa'u bihi adillat alkitab wa sunna an takuna mufida alhidaya, wakaacha kitabu na sunna kwamba havifidishi kumwongoza mtu. Ja'alu alhidaya muallaqa biluqul, wao wakasegamiza kuongoka, akili ndio inaongoza mtu. Biashrafi almatalib wa hiya almatalib ilahiyya, wakaenda kwenye jambo tukufu la kuhusu Mungu, wakaweka kitabu na sunna pembeni, wakachukua akili. Ajibu wallahi. Tena wako ulamaa wa Kiislamu ambao wanaheshimika, wako katika hii hali qadima na hadithi zamani na leo. Wama yudlilillahu fama lahu min hadi, sadaqa Allah. Allah amesema ukweli, akimpoteza mtu hakuna atakayemuongoza. Ama alkitabu wa sunna faazaluhuma an dhalik, maa anna Allah azza wa jalla yaqul wa in ihtadaitu fabima yuhi ilayya rabbi. Kitabu na sunna waliweka pembeni, na Allah ndo anamwambia Mtume, sema kama mimi nimeongoka ni kwa sababu ya wahi. Sura 7 aya 50. Sababu alhidayah tamassuku bilwahyi au bilaql, bilwahyi binafsi kitabillah. Watukufu wa Islam, sababu ya watu kuongoka ni akili. Sababu ya watu kuongoka ni kitabu, wahi. Lakini wenyewe wako na kauli yao, nasema hivi, hicho kitabu chenyewe hauwezi ukaongoka kwacho kama una akili. Sikia dalili yao. Wanasema sisi tunakubali kama kitabu Qur'ani inaongoza, lakini je, mtu mwenye hana akili ataweza kuongoka kwa Qur'ani? Kusema uongoke kwa Qur'ani mpaka uwe na akili. Kwa hiyo inaonekana kwamba kabla ya Qur'ani pako akili. Nasikia dalili yao ina nguvu eti. Kwa hiyo ndio maana sisi tunaheshimu akili mbele ya Qur'ani. Hao ni Waislamu hapo, hatutasema wana falsafa makafiri, tunasema Waislamu wale ambao baadhi yao tushasema sira zao kwenye akida zetu hizi darasa zetu za leo. Isipokuwa tu leo mtatusamee, leo sitamsema mtu leo. Maandalizi yalikuwa ni moto moto, yalikuwa ni makali, nikaona nisiyazungumzi leo. Leo tunamalizia tu hapa kwenye akida. Acha wiki ingine insha Allah ndio tutamzungumzia mtu ambaye tutamkusudia, ambaye walithubutu baadhi ya watu wakambidiisha, kama gisi baadhi ya watu wanathubutu kubidisha watu watukufu kwa leo. Almaqsud akthar haulai almutakallimun, aktharu haulai almutakallimin, kwangu pako aktharu haulai almutakallimun. Naam, ni sahih, aktharu haulai mutakallimun aktharuhum ala alistidlal ala as-sam' wal-basar bidalil alkitab was-sunnah, وهذا أيضا أوقعهم في إشكال كبير، كيف تستدلون في مسألة عقدية بدليل ظني؟ Wamejikuta katika kuthibitisha kusikia kwa Allah na kuona kwa Allah, wametumia dalili ya kitabu na sunna, ikawaingiza kwenye tatizo likubwa. Vipi wametumia dalili ya dhana kwenye akida na wao ndio wamekataa kutumia kitabu na sunna kwenye akida? Wala aqidatu qat'iyya fala yustadalu fiha illa biqat'i, wa hadha amrun ishkalun alayhim kabir, au wa hadha amrun ashkala alayhim kathira. Wako kosa kosa kwenye chapa yangu mimi kuna kosoa kosoa kwa gisi nishasoma vitabu mara nyingi. Wa mastata'u al-infisal anhu, mastata'u al-infisal anhu, qala ba'dhum, hawakuweza kuchomoka katika hii tatizo. Baadhi yao wakasema kama tajid fi sharh al-mawaqif wa Sharh al-Maqasid wa ghayrihima qalu. Utakutana katika hivi vitabu wanasema hivi vitabu nishawahi kuvipitia kwenye wakati nilikuwa nafanya bahthi au nilikuwa naandika memoir yangu ya master, nilikuwa navipitia vitabu naona ajabu ajabu, vitabu vya kina Imamu Razi na waliokuja kusharisha hivi vitabu wa ghairu. Qalu inna alladhi yulji'una ila al-akhdhi bihadhihi al-adilla an-naqliyya ma'a anna al-asla fiha dhanniya kathratuha lamma ja'at bikathra alja'na ila al-akhdhi biha, yani kaanna al-mas'ala mas'ala idtirar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wanasema katika hii pointi, katika hizi sifa, mpaka tufikie kuchukua dalili ya kitabu na sunna ni kwa sababu yani zipo dalili nyingi sana za Qur'an zinasema Allah ni Samiul Basir, anasikia, anaona. Kila aya utakuta, kila sura ukisoma utakutana Allah anajisifia ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona, ni mwenye kusikia. Tukaona japokuwa tunachukua dalili za akili, lakini hapo tunabidi tuchukue dalili ya kitabu na sunna kwa sababu Allah ameitumia sana. Sheikh anafika anaomba dua ya musiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio mara kwanza namsikia Sheikh anasema hii dua, anasema matamshi hii dhikri. Fanaqul ya lillahi la haja adillatu ithbati al-ulu fi al-kitab wa sunna akthar min adillati ithbati as-sam' wal basar, fama balukum qabiltum adillati an-naqliyya huna waradatumuha huna ولذا أشكال عليهم بل شدد عليهم بعض أئمتهم كيف تستدلون بأدلة النقلية fatakhramuna aslaha. Sheikh ana akili sana, anasema tunakushangaeni, mmethibitisha sifa ya Allah ya kusikia na kuona kwa dalili za kitabu na sunna, kwa sababu ziko nyingi. Mmeshindwa kuthibitisha sifa ya Allah kuwa juu kwa kitabu na sunna, na hii sifa Allah ameitaja sana kwenye Qur'ani kuliko sifa ya kusikia na kuona. Wallahi sahih. Arrahmanu ala al-arshi istawa ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, mwingi wa rehma juu ya arshi amestawi, maneno mazuri yanapanda kwake. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, malaika wanamuogopa mola wao juu yao. Amintum man fi samaa, mmetumai kabisa na yule iko mbinguni. Yani dalili kwenye Qur'an na Sunna kuhusu Allah kuwepo juu ni nyingi sana kuliko dalili za kusikia na kuona. Sasa kwa nini mmechukua hizi dalili za wingi mkathibitisha hizi sifa mbili, na nyinyi mnaona dalili za wingi za Allah kuwa juu hamkuzichukua? Ndio maana baadhi ya ulamaa wao wakawalaumu, wakaambia nyinyi mmetumia kitabu na sunna katika kukubali sifa ya kusikia na kuona Allah, mkapinga kaida yenu nyeti ya kutanguliza akili. Wallahi innahum shaddadu ala ashabihim, ba'd a'immatihim shaddadu ala ashabihim, kaifa taf'aluna hadha ya ashabana wa antum awqa'tumuna fi harajin, اضطرب علينا الأصل، اضطرب علينا الأصل. وأنا أقول هذا الإنسان أصاب وأخطأ، أصاب حينما زعم أن هذا هو أصلنا، أننا لا نقبل أدلة النقل في باب الاعتقاد، هذا صحيح وأنتم مضطربون. وأخطأ حينما زعم أنه لا يستدل بأدلة النقل في باب الاعتقاد. وفي المقابل أولئك الذين استدلوا بالنقل أصابوا أخطأوا، أخطأوا حينما اضطروا فقبلوها تارة وردوها تارة، وأصابوا حينما استدلوا بأدلة الكتاب والسنة على ثبوت السمع والبصر لله عز وجل. Ama neno ya Sheikh Sindi anaonyesha mgongano mkubwa sana ambao unajitokeza, nyote mmeuona. Alladhi uridu an aqul, ninachotaka kusema anna alqawm mulzamun wala bud imma bitard qa'idatihim fala yastadilluna ala ithbati as-sam' wal basar bi adillati alkitab wa sunna fayantakisuna ziyadatan fi al-khata. Yani chenataka kusema ni kwamba hao jamaa wanalazimika na lazima Wachukue kaida yao ya kukataa kutumia kitabu na sunna katika aqida, kwa sababu kitabu na sunna ni dhanna. Waache kukubali kwamba Allah anasikia na anaona, ili wasije kuwa na mgongano wa ziada, wasiwe na makosa makubwa. Au ayarji'u an hadhihi alqa'ida fastadiluna ala jami' masail al-i'tiqad fi bab as-sifati wa fi ghairi bi adillati al-wahyi, wa bitali tasqutu qa'idatuhum adh-dhalima. Au wajirejee waje kwenye haki, wajirejee waje kwenye haki, wakubali kuthibitisha sifa za Allah kwa kitabu na sunna, na hapo kaida yao ya dhulma inakuwa inaangukia kuwa an adillata an-naqli dhanniya wal aql huwa ad-dalil al-qat'i. Wako na kaida yao inasema dalili ya kitabu na sunna ni ya dhanna, na dalili ya akili ndio ya yaqini, ndio ya uhakika. Fayakunu ad-dalilu an-naqli dalilan tabi'an in wafaqa al-aql la ba'sa qabilnahu wa in khalafa al-aql atrahnah fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nikikutajia majina ya watu wanasema hii qaida, eti dalili ya akili ndo asili, dalili ya kitabu na sunna ya sunna ndiyo tawi. Yani dalili ya kitabu na sunna inafuata dalili ya akili. Ikiwa dalili ya kitabu na sunna itawafiki akili, ile dalili ya sunna ya kitabu na sunna tunaikubali. Ikikhalifu akili tunaiacha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katika ulama ambao tunawatajaga siku ya Jumatatu washatangulia, wako ambao wanakariri hii akida, lakini sitaki tena kuwarudilia kwa sababu baadhi yao wametubia wakajirejea, ndio maana sitaki kutajataja majina yao. Kutaja jina la mtu sio vizuri, watu wa Islam. Mara nyingi kwa najikinga sana kutajataja majina ya watu kwenye makosa yao, kwa sababu anaweza kuwa jirejeaga au anaweza kuwa amesuluhisha hali yake na Mola wake, wewe hujui. Wewe sema tu lile kosa la mtu alifanyaga, lakini usiseme jina lake. Yaani ukifikia kusema jina la mtu ni dharuri, kama jinsi tunafikia kusema majina yao, kila tukimtaja mmoja mmoja sira yake inakuwa ni dharuri, ni dharura, ili ujue kama na huyu alifanya haya, ili ujue habari zake. Siku utasikia nafasi fulani fulani, wana huyu yuko miongoni mwetu, ujue bana, sheikh anatuambia naam, yuko miongoni mwenu, lakini amejirejea. Ndio maana tunataja majina ahyana, lakini ulama wa Sheikh tunajua majina yao, wako na hii akida kwamba kitabu na sunna yafuata akili, ikiwafiki akili ndio tunakubali. Kumbe mnakuwa mnalaumu watu bure, watu walioshike jamani, mnakuwa mnalaumu hawa vijana wa kizungu, kumbe mnalaumu bure, wako na ulama wako nyuma yao, ndio tunawalaumu na wenyewe, na ulama hawa wamejirejea, alhamdulillah, na wenyewe wajirejea hawa vijana wanapinga vitu vingi sana vya dini kwa sababu ya lojiki. Alhamdulillah, ulama hawakufika kama wenyewe, hawakufikia hao ulama wenyewe walikuwa kwenye masala ya akida, hawakufikia kwenye masala ya kupinga adhabu za kaburi, hawakufikia hatua ya kukataa hadithi za mtume waziwazi, mpaka Imamu Alwaziru Al-Yamami, Ibn al-Waziri Al-Yamami, iko na neno lake moja lizuri, kwa ninukuu leo chawa kuliashiria kwenye darasa, kwa sababu nimefika mwisho wa darasa, acha nilinukuu kwa herufi yani vizuri. Anasema Ibn al-Wazir al-Yamani, Ibn al-Wazir al-Yamani anasema hivi: lianna ta'ati al-insan ma la yuhsinu wa da'wahu limarifati ma la ya'rifuhu min adati sufaha, eti mtu kujipa vitu vyenye haviwezi havipelezeshi, na mtu kudai kujua vitu vyenye hajui ni katika ada za mapumbafu, ni katika ada za watu wapumbafu. Waman la hayaa lahu wala murua, na ni katika ada za watu hawana haya wala hawana utu na heshima.
Yaani mathalan wewe unasema unafutu maswali ya dini au kusomea dini. Kwenye dini watu watakuona kama uko mpumbavu. Lakini mathalan mtu anasema mimi nakuja kuwafundisha Kiingereza na yeye hakijui, hakukisomea. Au mtu anakuja kuwafundisheni Kifaransa au matematiki na yeye hayajui. Moja kwa moja mkienda kumshtaki kwa directeur, kwa mkubwa wa masomo, huyo mtu atasabilika kama ni mpumbavu. Kwa hiyo hao vijana ambao wanadai kukataa mambo ya dini na wenyewe kusomea dini, wanakataa adhabu za kaburini, wanakataa suna za Mtume, wanaingia kwenye mambo yenye hawayajua ya kuyasomea, ni wapumbavu. Lakini jambo ambalo nilikuwa nakusudia lingine kwa Ibn al-Waziri liko wapi jambo? Naam, silioni, lakini maana yake alikuwa anazungumzia kwamba ikiwa kama mtu atafikia hatua, itakuwa ni yeye au sio yeye, nadhani kama sio yeye. Alikuwa anazungumzia huyo alim kwamba itakuwa ni labda ni Ibn Abd Barr, anasema hakuna alimu hata mmoja, hakuna hata alimu mmoja ambaye alikhalifu hadithi kwa maksudi, kwa sababu alimu akikhalifu hadithi kwa maksudi, huyo hawezi, huyo anaitwa muovu badala ya kuitwa alim. Hadithi ya Mtume anakhalifu kwa maksudi, huyo anaitwa muovu badala ya kuitwa alim. Kwa hakuna mtu alifanya maksudi kukhalifu hadithi. Haya maneno ni salama kwenye masala ya fiqh, lakini kwenye masala ya aqida wako watu walikhalifu hadithi si eti kwa sababu Mtume amesema amekosea. Wanasema kwamba huenda Mtume hakusema. Kwa hiyo tumalizie, anasema Sheikh Sindi, baada kullu hadha التطواف أريد أن أصل إلى أن هذه الأخطاء وهذا الاضطراب في مسألة يدعي فيها موافقتهم لأهل السنة، هل يصح معها دعوى أنهم من أهل السنة؟ بل دعوى أنهم هم أهل السنة. إذا كان هذا فيما يدعون موافقتهم فيه لأهل السنة فكيف فيما خالفوا فيه أهل السنة والجماعة. Anasema ikiwa kwamba ndio makosa haya mmeyaona katika kundi hizi kinyume na kundi za Ahlusunna wal Jamaa, wanasema kwamba sisi tumewawafiki Ahlusunna wal Jamaa kwenye akida nyingi, miongoni mwazo kusikia kwa Allah na kuona kwa Allah. Tumewafikiana na masalaf, tumewafikiana na Ahlusunna wal Jamaa. Mmesikia jinsi walivyosema, japokuwa kweli walikuwa wanakubali kama Allah anasikia na aona, lakini ni msingi gani walitumia? Msingi gani wanao kutanguliza akili mbele ya dalili? Bali hawakutosheka na kusema kama wao wanawafiki Ahlusunna wal Jamaa, walifikia hatua ya kusema sisi ndo Ahlusunna wal Jamaa.
Ikiwa ndio hali yao, ndio akida yao tumesoma hivi. Vipi sasa tukuletea zile akida ambayo yakhalifu Ahlus-Sunna wal Jamaa, utaishiwa. Kwa hiyo wallahi hizi akida za hawa watu Allah tu watuongoze. Na leo wako wengi Sheikh, tukutajia mashehe hata wa Kiswahili ambao mnawasikiaga wako katika hizi akida, mtabaki mdomo wazi. Tunawajua kwa majina Sheikh, na kwa ushahidi tuko nayo sisi. Maana mimi sikuwa na mtuhumu mtu mpaka nipate ushahidi. Nasikia video yake natulia kiasi ya kwamba mtu akiniomba ushahidi na kurushia nayo video. Lakini njia yetu sisi tunasema mara nyingi darasa sio kutaja majina ya watu. Njia yetu sio mpaka wewe wajue watu wa bid'a ni fulani na fulani, tukuletee list ya watu wa bid'a, haitakufaidisha. Cha muhimu wetu ni kujua watu wa sunna, usome hizi akida basi. Ukiingia kwenye YouTube ukapotea njia, ukasikia mtu anasema mambo kama haya, unajua ndio wale wale tunatajwa, tunatajiwa, ni ujua mgonjwa kajifia. Acha niache maswali ya dakika, maswali matatu hivyo manne matano, karibuni.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Wayakum.
Naona kwa upande wangu mimi sijapata swali, kwa tu kuna mtu alikuwa ameuliza tu anasema huyo mtu ambaye hasikii wala haoni ilmu atakuwa ameipata aje, kwa njia gani?
Mtu asikie wala haoni amepata njia. Jibu ni mbili. Jibu ni mbili. Kuna mtu wangu mmoja wa karibu anatumika sehemu, ni mtu ambaye kwa watu ambao hasikii wala haoni na kuzidishia min albaiti shi'a, na kuzidishia katika na kuzidishia shairi, sio kusikia tu na kuona, bali hata kutembea hatembei na kutikisika hatikisiki. Lakini ananiambia kwamba hawa watu wako na kazi zao wanafanyaga, ifika asubuhi wanawapeleka kazini. Wazungu hakuna mtu mwenye utabakia tu ndani unakaa, kila mtu anafanya kazi, kila mtu anampa nafasi yake. Jibu la pili, sipako wazee ambao wameshakuwa vipofu na hawasikii, lakini wana elimu kubwa kubwa tu shekhe, wanategemewa, wanatumia ishara za ububu, wanafanya mambo makubwa, si wako. Ah, basi huyu alikuwa anasikia anaona zamani ndo akapofoka. Sawa, ameshapata elimu, haina neno. Na wako hata watu walizaliwa, shekhe, mtu alizaliwa ni kipofu, mtu amezaliwa ni kiziwi, lakini kaendesha maisha mpaka akawa mtu mkubwa shekhe. Na anasema mambo makubwa, yeye hasikii, lakini yeye anasema mnamsikia nyinyi. Mkitaka kumsemeza mnamsemesha kwa ugumu. Hao watu hawako. Kama hawako, tukumbusheni kwenye darasa jamani. Mtu mwenye haoni, hasikii, lakini anasema vitu watu wanafaidika kwavyo, na hasikii na haoni huyo mtu, lakini anafaidisha watu na elimu anayo, anawasemesha watu na anawaambia watu mambo ya faida, lakini ukimwambia hasikii wala haoni. Kwa hiyo majibu ni mawili.
Wako wale watu ambao washapoteza kusikia na kuona, lakini walikuwa na elimu zao huko kabla, ngali na macho yao na kusikia kwao walikuwa na elimu zao, na baada ya kupofuka na kuona wakaendelea wanafanya kazi zao ambazo ni nzuri. Mfano hao watu wa Ulaya wapo wale wazee wazee wanaopeleka kazini, wale wanafanya kazi zao tofauti, elimu zao wanazo, wamezikalia, lakini hivyo hawaone, wasikii. Wazungu wako na njia za kuwapa watu wafanye kazi kutokana na hali yao, na pia wako watu ambao walizaliwa ni vipofu na ni viziwi, wameendelea wanaishi duniani na wamesaidia na wamefaidisha. Wallahu aalam.
Naam Shekhe, tunamkaribisha hapa Amani Babu anakaribisha.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Sheikh, nataka nikuulize, kuna mtu hapa alinitumia swali yupo South Africa, anaambia nimuulizie kwamba kule wako na utata wa insurance. Akanifahamisha nimuulizie insurance yani kwa in general ni haramu au ni halali? Assurance ya aina yoyote ile.
Sawa, swali zuri. Assurance ni haramu sababu ni riba, isipokuwa ikiwa ni assurance isiyokuwa na riba. Yani assurance isiyokuwa na riba hiyo sio haramu, na ni watu kujua riba ni nini. Mathalan, waseme pako assurance ya barabara, nadhani zipo hizo assurance ya barabara, mnakuwa mnalipa kiwango fulani kwenye mwaka au kwenye mwezi kwa sababu ya kuwatengenezea barabara. Hizi pesa zinakuwa zinatengeneza barabara na mambo kadhalika. Manake nyinyi mnawapa ni kwa sababu ya kutengeneza barabara, hakuna kitu nyinyi mtapata, ni malipo ya serikali kuwachungia usalama na kuwatengenezea barabara na kuwapa watumishi na kutengeneza sehemu za parking. Unaona, mnaenda kwenye parking mnatoa hela kwenye parking. Hizi zote sio riba, lakini riba ni ile ya mukabil ya nipe nikupe. Hiyo ndio inakuja riba. Mimi natoa pesa zangu kila mwaka au kila mwezi kwa sababu gari yangu ikitokea na tatizo lolote mnilipe. Hii ndio riba, ni kamare na ni kupunja na ni kuliana pesa kwa ujinga, yani pako algharar waljahala na pako almaisir, yani kwenye assurance pako majanga yote ambayo yanakaza.
Naam, Mamgwago anakaribishwa inshallah.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Shehe, mimi nataka kuongelea hapo kuhusu hii hilo swali la kaka Amani Baba. Shehe, ikiwa kama assurance ni sheria ya nchi na sisi tunasema tuheshimu sheria za nchi, hapo inakuwaje? Au kama tuseme ni lazima na inaingia mwa hiyo riba, hapo inakuwaje shehe? Barakallahu fikum.
Wayaki. Asante kwa kuuliza hilo swali, umenikumbusha kitu nilikuwa nasema nitakisema kwenye swali la Amani Baba, nikafika nasahau. Sasa wewe umenikumbusha, jazakallahu.
Barakallahu fikum.
Nakumbuka siku za nyuma, Imrani kama atakumbuka, alikuwa anashangaa namwambia huku kwetu ile asiransi ya gari sio lazima. Kwenye darasa tulikuwa tunazozana kabisa na Imrani akina Bimaja, wanashangaa huko kwenu ni hivyo, basi huko kwenu ni kheri kweli, lakini huko kwetu sio hivyo. Bwana Imrani, ghafla faktiri zimenijia bana, kumbe nimesaini makaratasi ya asiransi bila kujua. Kumbe na kwetu na sisi ni lazima. Kwa hiyo mama Mgwagwa, ni lazima. Sasa utakimbia wapi? Shakali lazima inakuwa hamna ujanja, umelazimika, serikali imekulazimisha. Hapo inakuwa ad-daruratu tubihu al-mahdhurati, mambo ya dharura yanahalalisha mambo ya haramu. Kilazimishwa sawa, lakini ikiwa tu kama ni pendekezo usiingie. Lakini sio pendekezo, ni lazima. Warabuni ni lazima. Sasa huku kwa hiyo ikiwa ni lazima, imelazimika uingie, kwa ni dharura, unasameheka inshallah. Lakini ikiwa watatoa pendekezo, hasa hii ya nipe nikupe, hiyo ndio riba. Lakini hii ya gari haingoji kuwa lazima, hiyo haina. Hii ya nyumba, hii ya barabara afwan, hii haingoji kuwa lazima, hiyo sio riba. Wallahu a'lam, wallahu zaidi.
Naam Shekhe, kuhusu hiyo nani ya silansi ambayo mnataka kufanya huko, itakuwa ni lazima kila mtu achange au itakuwa ni mtu anajitolea?
Naam, kwa kweli hilo swali wamekuwa wananiuliza wenzangu, lakini mimi nikawaambia katika zile njia 27 tumesoma za fitna, miongoni mwazo pako njia ya kurahisisha mambo. Sasa kuna ambao walikuwa kabisa wameonyesha kwamba lazima lazima, nikamwambia katika njia tumesomaga njia 27, inabidi kila njia ijulikane, iwe tu kama ni katiba za maisha ya mwanadamu. Kila watu kwenye association wako na makatiba. Sasa na mtu akitaka kuona katiba nzuri ya kutoingia kwenye fitna katika maisha yake, azihifadhi hizi njia 27. Mimi nishaanza kuzihifadhi. Miongoni mwa hizo njia pako njia inasema hivi: kuwa mrahisi katika mambo yako itakufanya usiingie kwenye fitna. Basi nilikuwa nawapa huu ushauri, nikamwambia jamani, turahisishe. Tunajua kama pako watu ambao ni wengi alhamdulillah, kwa hivi sasa huko kwetu wameshaona kama hili jambo la kheri, jambo lizuri, kwa hiyo watawajibika. Hapata kosa wadogo ambao fahamu zao haziko sawa, tuwaache, tusiwatenge kama jinsi wanavyofanyaga watu hao wenyewe wanafanya maziko. Ule amekufa, ule hayuko kwenye maziko, hakuna kumzika. Sasa dini iko wapi na Uislamu uko wapi? Ni wajibu kumzika mtu. Msimpi hela alikuwa hachangi, msimtolee hela alikuwa hachangi. Haya yote ni katika mambo ambayo yalisababisha maziko yanakuwa sio sawa sawa. Sawa, mtu kama hachangi anastahili kweli asipewe katika maziko, lakini basi hata juhudi fulani za kumpatishia zile pesa. Kwa hiyo mimi nikawa ni washauri, hatujakamilisha mambo yetu, lakini tuko mbioni. Nikawa ni washauri, maadamu alhamdulillah watu wengi wanaelewa, acha wale watu wengi watoe. Watu wadogo watatu wenye hawajaelewa tuendelee tuna washauri, lakini sio lazima, haitakuwa ni lazima, bali mtu atajilazimisha nafsi yake na hili jambo la kheri, ataona matunda yake, kwa sababu unajua jambo ukiona matunda utatoa tu Sheikh.
Unahudhuria kwenye laidi, unakula, unaona jinsi watoto zako wanaingia kwenye harakati, wanapata na pesa. Wewe tunakaa tu watu wage, unaitishwa kwenye muhadhara na unapata chakula kizuri mashaallah, na huenda pakawa zawadi, ukapata zawadi, wakaambia bana, haya yote yanatoka katika hizi pesa zenu, unakaa tu hautoi. Ni wadogo ndio hatatoa. Kwani kwa sababu kwenye maziko kweli wengi watoe, unajua kwa nini? Kwa sababu zile hela anazitoa haoni manufaa. Wanadamu tumeumbwa, nikitoa kitu changu nione faida zake. Lakini kwenye maziko unatoaga hela, unatoa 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 mpaka mtu afe, au labda kwenye familia yako ndo amekufa, ndo unakutana mtu na maziko ni muhimu kweli, kwa sababu ashafiliwagwa akaona zile hela zake. Lakini watu wengi hawajafiliwa, ndio unakutana watu wanakuwa wanasononeka, watu wanaona kama ni vitu ambavyo havina faida, lakini mtu anakuja kwenye muhadhara anapewa dawa ya roho na dawa ya tumbo. Hiyo mpaka kuna wakati kwenye mihadhara watu wanakuja wanasema bwana, kwa nini mihadhara haiwi mingi? Hapo mtu alipata dawa imemfika kweli, kwa nini hii mihadhara haiwi mingi? Tunahitaji hela yenu, toeni hela ndio itakuwa mingi, wala tuko tayari kutoa. Nadhani Imrani umeona hata pale kwenye kongamano la pale Belgique, watu wanasema ziendelee hizi, ewa tunahitaji hela zenu ndio zitaendelea hizi. Umeona? Yani watu waone ile faida. Insha Allah haita ngoja kulazimika, watu watakuwa wanatoa alhamdulillah, na mtu akipata udhuru labda kwenye mwezi anasamehewa, patakuwa insha Allah mpangilio ambao utakuwa ni mzuri, lakini ile kaida ya kurahisisha mambo itembelewe, wallahu a'lam.
Naam, Sheikh, umesema kama eti mtu kama akutoa kwenye mwezi atakuwa anasamehe, maanake itakuwa ni lazima wao wanatoa kila mwezi sasa.
Yani maana tunapangilia kila mwezi tutoe pesa, kila mwezi tutoe pesa. Maana yake kila mtu ajilazimu kwenye nafsi yake. Hatutoweka mkataba au stati ya kulazimisha kila mtu. Kila mtu ajue ni wajibu wake, lakini mtu mwenye hatotoa labda kutofahamu, labda ni katika wale watu wa kupinga pinga, labda hatutokuwa tunashindwa kumfanyia mahitaji ya Uislamu. Akija kwenye muhadhara hatutomfukuza. Akija kwenye laidi atuambia wewe utasikia tu hautakula, utasikia tu mwanzo utakula, hatomwambia hivyo. Akifa hatutashindwa kumzika eti kwa sababu huyu bwana alikuwa ni kipya. Atazikwa. Patakuwa tu sheria fulani za kuweza kuwaadabisha wahalifu, lakini itakuwa sio kulazimisha. Naam.
Naam, Sheikh, barakallahu fikum.
Wayakum
Naam, naona maswali yatakuwa yamekwisha na hakuna watu ambao wanaweza kuuliza.
Ana tumalize darsa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.